السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. ثم أما بعد، tunaendelea kumshukuru Allah azza wa jalla alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur, ambaye ameturudishia uhai baada ya kutufisha, na kwake Allah azza wa jalla ndiyo pakukusanywa pakurejeshwa. Unapolala unakuwa umetoka duniani kwa namna moja au nyingine, lakini Allah azza wa jalla anapokuamsha basi amekurudishia uhai. Hili ni jambo kubwa linalokupasa wewe kumshukuru Allah azza wa jalla. Leo tukiwa tupo alfajiri ya siku ya Aljumua, mazungumzo yetu yabebwe na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam iliyopokelewa na Abu Huraira na Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, kuwa wawili hawa wamemsikia Mtume alayhi salatu wassalam akisema, la yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakununna min alghafilin, au kama qala alayhi salatu wassalam. La yantahiyanna aqwamun an wad'ihim aljumu'at, wakome watu kuacha swala za Ijumaa, waache watu kuacha swala za Ijumaa. Wale wasioswali swala za Ijumaa waliache hilo na wakome. Au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim, la sivyo Allah azza wa jalla atapiga mihuri juu ya nyoyo za hawa watu. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa miongoni mwa wale walioghafilika. Hili ni katazo kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au kemeo, kuwakemea wale wanaozembea swala, ikiwa ni pamoja na salat aljumaa. Tunajua tumefaradhishiwa swala tano fil yawmi wal laila, usiku na mchana, ambazo ni salat alfajri hii tuliyomaliza kuiswali. Allah tujalie min almaqbulin. Wa man salla alfajra jamaa fahuwa fi dhimmati llah, au kama qala alayhi salatu wassalam, yoyote atakayeswali swala ya alfajiri jamaa, huyu yuko kwenye ulinzi wa Allah azza wa jalla. Atakayeswali swala ya alfajiri jamaa yuko kwenye ulinzi wa Allah azza wa jalla ndani ya siku nzima. Swala ya pili ni swala ya dhuhuri, swala ya tatu ni swala ya alasiri, swala ya nne ni salat almaghrib, na swala ya tano ni salatul isha. Swala tano hizi ni muhimu Muislam azihifadhi na aziswali kwa muda wake ndani ya kila siku. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini, zilindeni swala, ziswalini kwa wakati, pamoja na swala bora ya kati na kati ambayo ni swala ya alasiri. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ibada ya swala kwa waumini ni fardhi iliyowekewa wakati maalum na lazima itekelezwe ndani ya wakati. Hata wale wanaozembea wakawa wanaswali swala nje ya wakati, nao pia wameonywa. Fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yurauna wa yamnauna almaun. Kwa hiyo ukija kwenye swala za fardhi zote zimehimizwa, na hatari ni kubwa mno kwa anayeacha walau swala moja. Hatari ni kubwa kwa atakayeacha walau swala moja. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam anaifanya as-sala kuwa ndio al-faisal baina al-imani wal-kufr, kitafautishi kati ya imani na ukafiri. Akasema al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala faman tarakaha faqad kafar. Tofauti baina yetu sisi Waislam na wasiokuwa sisi ni swala.
Hivyo atakayeacha swala amekufuru kwa maana yoyote ile. Anayeacha swala yuko kwenye hatari kubwa sana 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 sana. Hizo ni swala za kawaida hizi tano, lakini ndani ya swala tano kuna swalata aljumua, na leo ni siku ya Ijumaa, ndio maana tunataka tuizungumzie hii kwa mazungumzo ya ziada kidogo. Salat aljumua kwa umuhimu wake, Allah azza wa jalla ameteremsha sura nzima ndani ya Qur'an inaitwa Suratul Jumua. Aya za mwisho mwisho akaizungumzia salat aljumua hii. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Wito mzuri kabisa tuupendao. Hakuna wito mzuri kwa waumini kushinda wito huu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Na wito huu ni wito unaoonyesha mwenye sifa hiyo ni mtiifu kwa maagizo ya Mola wake. Manake kama wewe una imani, ukiambiwa fanya na Allah azza wa jalla utafanya, ukiambiwa na Allah azza wa jalla acha utawacha. Ndiyo maana ya huu wito. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu, unapomsikia Allah azza wa jalla anawaita waja wake kwa wito huu, enyi mlioamini, tega sikio lako. Fa imma khairan tu'maru bih au sharran tunha anhu, kwa sababu ni moja kati ya mawili, ima ni khairi unaamrishwa au ni shari unakatazwa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati, patakapotoka wito wa swala siku gani? Min yaumil jumaa, siku ya Ijumaa. Fas'au ila dhikrillah, haraka sana nendeni kwenye utaji wa kumtaja Allah. Wadharu albai'a, na acheni biashara. Hili ni agizo maalum kutoka kwa Allah azza wa jalla kwamba jamani, siku ya Ijumaa madamu adhana ya khutba imetoka, hata kufanya biashara ni haramu. Watu wanatakiwa wawahi haraka sana kwenda msikitini, kwenda kwenye utaji wa kumtaja Allah azza wa jalla. Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kufanya hivyo ni khairi kwenu kama mnajua. Wahini Ijumaa, wacheni biashara, haya ndiyo yenye khairi na nyinyi. Fa idha qudiyati salatu, lakini swala itakapomalizwa, fantashiru fil ardi, sasa rukhsa, tawanyikeni ardhini. Wabtaghu min fadlillah, ay min rizqillah, kisha tafuteni riziki itokayo kwa Allah azza wa jalla. Wadhkuru llaha kathira la'allakum tuflihun, na endeleeni kumtaja Allah kwa wingi ili mpate kufaulu. Hata mkiwa mnatafuta riziki zenu huko, msisahau kumtaja Allah azza wa jalla. Dhikrullah fi talabi rizq, kumtaja Allah azza wa jalla kwenye kutafuta riziki ni sababu ya kufanyia wepesi kuipata riziki. Kwa hiyo umuhimu huu ulioonyeshwa katika aya hii wa siku ya Ijumaa na swala ya Ijumaa, ndio Mtume alayhi salatu wasalam akatoa kemeo, jamani, wasioswali Ijumaa waache haraka, wasioswali Ijumaa haraka warudi kwenye kuswali swalata aljumaa. Kama wataendelea kuziacha swala za Ijumaa, la yahtimanna Allahu ala qulubihim, Allah atapiga muhuri wa uovu juu ya nyoyo zao. Thumma la yakununna min alghafilin, kisha watakuwa miongoni mwa wale walioghafilika. Na katika kughafilika ni kughafilika kwenye ibada, zikawa kwako hazina maana, hazina umuhimu. Bora maisha yako ya kutafuta ugali kuliko maisha ya kumtumikia Allah azza wa jalla. Huku ni kutolewa kwenye dira na kutolewa kwenye mstari wa sawa. Bali imekuja kwenye hadithi nyingine ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man taraka thalatha juma'in tahawunan biha tabaa Allahu ala qalbi, au kama qala alayhi salatu wasallam, atakayeacha Ijumaa tatu mfululizo kwa uzembe tu, Allah azza wa jalla anapiga muhuri juu ya moyo wake kuwa huyu amepotea, huyu ametoka kwenye mstari wa sawa. Ndugu zangu, miongoni mwa maeneo yaliyokuwa na nafuu ni kwenye swala za Ijumaa. Kuna watu walikuwa wazembe wiki nzima, lakini ikifika Ijumaa ataingia msikitini. Pamoja na kuwa kufanya hivyo si sawa, kwamba wiki nzima wewe na msikiti vitu viwili tofauti. Inapofika siku ya Ijumaa ndo unajisogeza msikitini, hii si sawa. Lakini sasa tumefika katika zama ambazo hata wale waliokuwa wanakuja Ijumaa nao wameihama misikiti. Kiasili uswali swala zako tano fil yawmi wal laila, Na siku ya Aljumaa pia uswali. Lakini tumeacha hizi tano za fardhi, tukaacha kadhalika salata aljumaa fi yawm aljumaa. Sijajua tumebakiwa na nini katika ibada ya as-sala. Asiye swali, hebu nisaidieni, atakuwa amebakisha nini kwenye Uislamu wake? Kama mtu haswali, yeye na swala mbingu na ardhi, kwenye Uislamu wake kabakisha nini anachokifanya kila siku? Kwa sababu ibada ya swala ndiyo ibada ambayo inatung'ang'ania kwenye kila hali. Ukiwa mjini mwako unaswali, ukisafiri unaswali, ukiwa mzima wa afya unatakiwa uswali, ukiumwa pia unatakiwa uswali, madamu akili ingali timamu. Mmoja katika masahaba alimfuata Mtume alayhi salatu wassalam akiwa anaumwa na maradhi ya bawasiri. Ya Rasulullah, naumwa mimi na kusimama kwangu napata maumivu. Bwana Mtume akamwambia, salli qa'iman, swali wima. Fa in lam tastati fa qa'idan, ukishindwa kuswali wima swali kitako. Fa in lam tastati fa ala jambin, ukishindwa kuswali kitako swali ukiwa umejinyosha. Manake hutakiwi kuacha kuswali iwe itakavyokuwa. Allah azza wa jalla, wale wanaopigana fi sabilillah, fi nusrati dinillah, fi raf'i rayati tauhid, wakiwa katika hali hiyo mashambulizi yanaendelea, anawaambia swalini. Wa idha kunta fihim faqamta lahum as-salah faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka walyakhudhu aslihatahum. Ibn Ummi Maktum anakuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, njia ya kuja msikitini sio salama hivyo, na mimi ni kipofu, sina mtu wa kunishika mkono. Je, inapoadhiniwa naweza kuswali nyumbani nikaacha kuja msikitini? Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, hal tasma'u nida, je, wito wa adhana unausikia huko nyumbani kwako? Adhana ikitoka msikitini kwako unaisikia? Yule bwana akasema ndiyo. Bwana Mtume akamwambia, idhan faajib, kama adhana unaisikia basi itikia wito, njoo uswali msikitini. Hawa ni watu walio vitani na huyu ni kipofu. Bwana Mtume kamnyima dharura. Dharura ya nini? Kipofu kanyimwa dharura ya nini? Ya kuswali nyumbani, sio ya kuacha kabisa swala. Nyumbani kaambiwa hapana, njoo uswalie msikitini. Sasa mimi na wewe wazima, miguu yetu kamili, macho yetu yanaona, inaadhiniwa, inakimiwa, inaswaliwa. Na kuna mwingine kakaa jirani kabisa na msikiti, na inawezekana pale alipo anawaona watu ndani ya msikiti wanavyokimu, wanavyoweka safu sawa, wanavyoanza swala mpaka wanavyotoa salamu, lakini wala hatingishiki. Hivi jamani, na wewe ukifa unataka uswaliwe au tukakufikie tu? Kama unataka uswaliwe na kina nani? Na wale wasioswali wenzako au na wale wanaoswali? Anataka niswaliwe na wanaoswali, na wewe swali basi. Kwa hiyo huu ni umuhimu wa swala tu kwa ujumla, lakini tukija kwenye siku ya Aljumaa, tulichokuwa tunataka tuseme ni baadhi ya sunna na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ya kuzingatiwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku adhimu. Siku ya Ijumaa ni zawadi kwa umma huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, li'annahu afdalu ayami al-usbu', kwa sababu siku ya Ijumaa ndio siku bora ndani ya wiki. Inna min afdali ayyamikum yawma aljumua, hakika katika siku bora, anasema alayhi salatu wasalam, katika siku bora ni siku ya Ijumaa. Mayahudi wamenyimwa hii siku ya Ijumaa, kwao ikawa ni siku ya Jumapili ya Jumamosi. Manasara wakanyimwa siku ya Ijumaa, kwao ikawa ni siku ya Jumapili. Sisi umma wa Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam tukapewa siku ya Ijumaa ambayo ubora wake ni wa kale na kale, zama na zama. Kuna mambo mengi yamefanyika siku ya Ijumaa yanatengeneza ubora wa siku hii. Ameumbwa Adam, ndio siku aliyofanya tauba, ndio siku ambayo kadhalika kiyama pia kitasimama, na mambo mbalimbali yaliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Miongoni mwa ibada kubwa tunayoifanya Waislamu siku ya Ijumaa ni kuhudhuria salata aljumua, ni kuhudhuria swala ya Ijumaa. Wanazuoni wametaja baadhi ya adabu Za kuzingatiwa ndani ya siku hii ya Ijumaa. Adabu ya kwanza, al-ightisalu wat-tatayyubu wa lubsu ahsani thiyab, ni kuoga Muislamu, kujitia manukato na kuvaa nguo nzuri. Haya ni matatu, lakini nimeyataja kwa mpigo. Al-ightisalu, kuoga, watatayubu, na kujitia manukato, walubsu ahsani thiyabi, na kuvaa nguo nzuri. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na wanasema ahlul ilmi, kwa uchache, kama mtu atakuwa fuso wa kupitiliza, yeye na maji hawaelewani, basi angalau kwa wiki aoge mara moja yaumul jumaa, angalau kwa yule ambaye ni mchafu wa kimataifa huyo, basi isikatike wiki hajaoga wala siku ya aljumaa. Kwa hiyo kuoga, kama unayo manukato jitie manukato, kama unaweza kujifukiza jifukize, unukie, lakini pia uvae nguo nzuri. Kwa nini? Kwa sababu siku ya aljumaa ni siku ya Idi. Hii ni Idi ya wiki kwa Waislamu, ni siku adhim muhimu, ni siku nzito na ni siku muhimu kadhalik. Siku moja Umar bin Khattab alileta vazi, lakini lilikuwa limetengenezwa kwa hariri. Alileta kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, kalichukua sokoni huko. Ya Rasulullah, nimekuletea hili vazi ili uvae pale unapopokea wageni na ili uvae kwa ajili ya siku za Idi, na Ijumaa nayo ni katika Idi. Bwana Mtume akamwambia, hadha libasu man la khalaqa lahu, haya ni mavazi ya wale ambao hawataambulia chochote siku ya Kiyama. Bimaana sisi wanaume katika Waislamu ni haramu kuvaa hariri. Naam, hariri, vazi la hariri limeharamishwa, uharamu wa wazi kabisa. Lakini ashahid min huna, wanasema ahlul ilmi, Umar ibn al-Khattab kaleta hili vazi kwa Mtume alayhi salatu wasalam, lengo lake Mtume apendeze, na akamtajia kabisa kwamba utavaa wakati unapokea wageni na kwenye siku za Idi. Bimaana kana kad istaqarra fi adhanihim, masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in walikuwa tayari wanaelewa kwamba miongoni mwa maeneo ya kupendeza ni pamoja na siku za Idi, na siku ya Aljumaa ipo kwenye utaratibu huo. Nguo gani hasa inapendeza uvae siku ya Ijumaa? Asili ni ile nguo inayostiri aura, stara iliyokamilika. Lakini nguo iliyokuwa inapendwa zaidi na Mtume alayhi salatu wassalam, alqamis. Kana ahabba thiyabi ila nabii sallallahu alayhi wasallam alqamisu, kama anavyosema Anas ibn Malik. Miongoni mwa nguo zilizokuwa zinapendwa mno na Mtume alayhi salatu wassalam ni kanzu, na kwenye kanzu rangi nyeupe ndio iliyokuwa inapendwa zaidi. Bwana Mtume kasema, vaeni rangi nyeupe na wakafinini maiti wenu kwenye nguo za rangi nyeupe. Lakini kama huna nyeupe, vaa yoyote ya rangi yoyote. Jamani, Ijumaa kwetu isiwe inakuja ghafla, kwamba uko kwenye hekaheka zako huko unakarabati ngarawa yako, sijui unafanya vitu gani, imeadhiniwa moja kwa moja unatoka ufukweni unaingia msikitini. Inawezekana kuoga hujaoga, umevaa nguo zako za kawaida tu. Hapana, siku zaidi katika hali ya kawaida hatufanyi hivyo. Mtu inawezekana akanunua kabisa kanzu yake mpya, kiatu chake kipya, imepigwa pasi mapema kabisa, akaitundika pale. Kila baada ya nusu saa anaamka, ipo ipo. Ikifika alfajiri ataoga zake vizuri, atakwenda zake msikitini na takbira zake anaendelea kuzileta. Kwa hiyo hata siku ya Ijumaa inatakiwa kwetu iwe siku special. Oga vizuri, puliza manukato yako vizuri kama unayo, vaa nguo yako nzuri uliyoandaa kwa ajili ya Aljumaa, polepole sogea msikitini. Hii ni sunna ya kwanza, al-ightisalu wat-tatayyubu wa lubsu ahsani thiyab, kukoga, kujitia manukato na kuvaa nguo nzuri. Jamani, katika uzuri zama hizi kwenye nguo zetu ni pamoja na kuzipiga pasi. Ni katika uzuri pia wakati huu.
Wakati ule inawezekana pasi zao labda zilikuwa za visufuria au zilikuwa za kuweka nguo chini ya ngozi kama vitanda vyao, lakini sasa hivi tunyooshe nguo ili hata anaiona anaona mashaallah, hii nguo kweli imeandaliwa na aliyevaa nguo hii alikusudia hasa kupendeza yaumul jumaa. Na wenyewe wanasema vitu vizuri jamani ni vya kwetu, hatujaharamishiwa, bali Waislamu tunatakiwa tupendeze. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Nani aliyeharamisha mapambo haya duniani ambayo Allah kawatolea na kuwaletea waja wake? Sema haya ni kwa waumini katika hii dunia, japo wanashirikiana na wengine, lakini siku ya kiyama ni maalum kwa ajili yao. Hapa wewe unatakiwa upendeze, na inawezekana asiye Muislamu pia akapendeza, lakini siku ya kiyama watakaopendeza ni kina nani? Ahlul iman. Makafiri watakuwa wanaminyika, wanateseka, wanapigika huko fi adhabi jahannam, na'udhu billahi min adhabi nar. Sunna ya pili au adabu ya pili siku ya Ijumaa, al-ibtikaru ila al-masajid. Al-ibtikaru ila al-masajid ni kuwahi kwenda msikitini. Kuwahi kwenda msikitini si vyema jamani, na ni kujinyima fadhila kuja msikitini baada ya adhana, wakati ambao tayari khatibu amepanda juu ya mimbar. Kuna vitu vingi tunajinyima. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, idha kana yaumul jumua waqafat almalaikatu ala abwabi almasajidi fayaktubuna alawwala falawwal. Inapokuwa siku ya Ijumaa, malaika wanasimama kwenye milango ya misikiti, wanawaandika watu kwenye madaftari maalum kwa muda wanaoingia. Huyu kaingia wa kwanza, huyu kaingia wa pili, huyu kaingia muda huu, huyu kaingia muda ule. Wanaendelea na zoezi hilo mpaka anapokuja khatibu. Khatibu anapoingia msikitini akapanda juu ya mimbar, tuwiyat suhuf wa jalasat almalaikatu yastami'una dhikr, wanafunga madaftari na wao wanakaa wanasikiliza khutbat aljumaa. Tunaweza kusema hata hapa pia malaika wanasikiliza, hata hapa si ipo khutba ya Ijumaa hapa, na wao wanasikiliza hata kama hatuwaoni, lakini Mtume alayhi salatu wasalam kathibitisha hilo. Na imekuja katika mwendelezo wa hadithi, man raha fi saati alula fakaannama qarraba badana, wa man raha fi saati thaniya fakaannama qarraba baqara, wa man raha fi saati thalitha fakaannama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi saati rabi'a fakaannama qarraba dajaja, wa man raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba bayda. Baada ya hapo ni muda wa khatibu kuingia na madaftari kufungwa. Anayekuja saa ya mwanzo anaandikiwa fadhila zake kama vile katoa sadaka ya ngamia. Anayekuja saa ya pili kama vile katoa sadaka ya ng'ombe. Anayekuja saa ya tatu kama vile katoa sadaka ya mbuzi au kondoo mwenye pembe zake aliyekamilika. Anayekuja saa ya nne kama vile katoa sadaka ya kuku. Anayekuja saa ya tano ni kama vile katoa sadaka ya yai. Na hii saa ya tano ndiyo saa ya mwisho. Kumalizika kwake ni khatibu kupanda juu ya mimbar. Kwa hiyo wakati wa Ijumaa umegawanywa kwenye masaa matano. Na haya masaa matano yanaanza pale jua linapochomoza likapanda juu kiasi cha mkuki. Masaa matano yanahesabiwa kuanzia hapo. Mfano jua linachomoza saa 12:30 kwa mfano. Kwa hiyo masaa matano tunaanza kuyahesabu takriban saa moja kasorobo. Khatibu anapanda juu ya mimbar saa ngapi? Saa 6:30. Kwa hiyo tunahesabu kuanzia moja kasorobo mpaka 6:30. Masaa mangapi? Inawezekana masaa matano na kitu au sita. Matano kasoro sita kasoro kidogo, matano na kitu. Kwa hiyo haya masaa matano na hizo dakika za ziada tunayagawa sehemu tano. Bimaana tutakuwa na saa moja na ushee wa dakika. Kwa hiyo lugha ya saa kwenye sheria haina maana ya dakika 60, ina maana ya kipindi katika muda. Kwa hiyo haya masaa yaliyopo baina ya jua kuchomoza na kupanda kiasi cha mkuki mpaka khatibu kupanda juu ya mimbar ndiyo tunayoyagawa sehemu tano. Inawezekana hayo masaa ikawa ni dakika 60 au na ziada au na pungufu. Kwa hiyo hapo unapata saa ya kwanza, saa ya pili, saa ya tatu, saa ya nne na saa ya tano.
Unaona haya masaa matano mwisho wake ni khatibu kupanda juu ya mimbar. Kwa hiyo unapokuja msikitini yaum aljumaa wal khatibu qad irtaqa almimbara, na khatibu tayari amepanda juu ya mimbar. Ijumaa kweli unayo, lakini fadhila za kuandikwa kwenye yale madaftari ya malaika wewe humo mle. Sasa kwa nini usiwahi kuja msikitini? Tuondoshe ule utaratibu wa kusubiri khutba imeanza kusikika kupitia vipaza sauti ndio tunasogea msikitini. Kweli tutakuwa tumekuja Ijumaa, lakini tumejinyima fadhila nyingi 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 sana. Baadhi ya wema waliotangulia walikuwa wakitoka alfajiri wanakwenda kuoga tu wanarudi msikitini. Mtu anakaa inawezekana kuanzia saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka khatibu anapanda juu ya mimbar. Baada ya Ijumaa ndio anatoka. Kwa hiyo hili jambo la kuwahi ni jambo muhimu sana. Mara nyingine khutba inaanza kuna watu watano tu, lakini mpaka inamalizika mwisho tunahitimisha msikiti umejaa hadi safu ya mwisho. Hawa watu walichelewa wapi? Wamekuja kwenye Ijumaa bahati mbaya au walijua wakafanya maandalizi? Kwa hiyo tupunguze shughuli zetu siku ya Ijumaa. Ndio maana sheria imetuharamishia kufanya biashara baada ya adhana. Hii ni hatua ya mwisho. Lakini waliotanabahika hawasubiri adhana ziwakute mtaani, wanakuja msikitini, adhana iwakute msikitini. Kwa hiyo ni sunna kuwahi yaum aljumaa, isipokuwa kwa khatibu. Khatibu kwake sunna ni kuchelewa kiasi ya kwamba akiingia msikitini mubashara anakuja kupanda juu ya mimbar na khutbat aljumaa inaanza. Hadha fil jumuati wa fil eid. Hii ndiyo sunna kwa khatibu siku ya Ijumaa, lakini kadhalika siku ya Idi. Niliwahi kuyasema haya sehemu, nikaambiwa shekhe, wewe hujawahi kuwahi Ijumaa yoyote, wanataka kwa nini sisi tuwahi? Nikamwambia mimi sinakuja hapa kama khatibu, niwahi ili niwaishe malaika kuacha kuandika. Sababu mimi nikiingia tu malaika nao wanafunga madaftari yale. Kwa hiyo inatakiwa niingie mwishoni ili nikiingia wanafunga madaftari, tunajumuika kwenye khutba aljumaa. Sasa kana malaika wanaanza khutba kuisikiliza pale inapoanza, na malaika kwenye khutba wao wanataka nini? La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, hawafanyi maasi. Malaika ni wakuambiwa na sisi ittaqullah, mcheni Allah. Wanakaa kwa sababu kuonyesha fadhila za kusikiliza adhikr, fadhila za kusikiliza darsa. Wa ila malaika tayari wao mlango wa kumkosea Allah azza wa jalla kwao ulishafungwa huo, hawamuasi Allah azza wa jalla. Mimi na wewe ndio tunahitaji kukumbushana, kutanabahishana, lakini bado tunachelewa katika hili. Tubadilishe utaratibu, tuwe tunawahi msikitini yaum aljumaa. Aidha min aladab, miongoni mwa adabu qira'atu surati al-Kahfi, ni kusoma suratul Kahfi yaum aljumaa. قال عليه الصلاة والسلام: من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء الله له من النور ما بين الجمعتين، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Atakayesoma suratul Kahfi siku ya Ijumaa, Allah anampa nuru mja huyo ndani ya wiki nzima. Na imekuja kwenye baadhi ya athar kwamba kusoma ashru ayat min suratul Kahfi, aya 10 katika suratul Kahfi, ima za mwanzo au za mwisho, ni sababu ya kukingwa na fitna ya Masihu Dajjal. Zimekuja baadhi ya athar na baadhi ya mapokezi. Ala kulli ni sunna miongoni mwa sunna za Mtume alayhi salatu wasalam katika maelekezo yake kusoma suratul Kahfi yaum aljumua. Isome sura nzima hiyo suratul Kahfi, na uwe ni utaratibu wako, na tunaamini ukitengeneza utaratibu huo itafika wakati suratul Kahfi utakuwa umehifadhi. Wazee wetu mashallah wamehifadhi surata Yasin. Wamehifadhia wapi? Makaburini. Watu wakishaanza kufikia maiti, wazee wanaanza pale Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim tanzilal azizir rahim, mpaka mwisho wa sura. Pamoja na kuwa hapa si mahala pake, makaburini suratu Yasin si mahala pake, wala sura nyingine yoyote, na halijathibiti ile kwa Mtume alayhi salatu wasallam kwamba iqra'u ala mautakum Yasin, wasomeeni maiti wenu suratu Yasin, hilo halipo. Lakini wazee wanafanya mpaka leo, na wengi wamehifadhi suratu Yasin huko, kiasi ya kwamba ukimpa mtu msaafu nitafutie hiyo suratu Yasin haioni, lakini kichwani ipo. Tunapongeza kwa kuhifadhi, lakini hatupongezi kuitumia makaburini. Kuhifadhi jambo zuri mno. Ashahid min hadha alkalam, wamehifadhi kwa kule kukariri kwenye kila mazishi.
Kwa hiyo tunaamini nawe ukitengeneza utaratibu huu ya Aljumaa, leo nasoma Suratul Kahfi, Ijumaa ijayo ijayo ijayo, yamkini ndani ya mwezi ukawa umeanza kuiona Suratul Kahfi kwenye hifadhi yako. Ni aya 110 nafikiri kama sijakosea. Suratul Kahfi aya 110 tu. Ni sura yenye urefu wa wastani, yenye urefu wa kawaida. Aidha, miongoni mwa adabu za siku ya Aljumaa al-iktharu min as-salati ala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kukithirisha kumswalia mtume alayhi salatu wassalam, sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Siku ya Ijumaa tukithirishe kumswalia mno mtume alayhi salatu wassalam. Kwa maana gani? Ndani ya siku nzima ukiwa katika hali yoyote unaruhusiwa kumswalia mtume alayhi salatu wassalam. Na hili ni jambo lililothibiti, kukithirisha kumswalia mtume yaum aljumaa. Inna min afdali ayamikum yaum aljumaa, fihi khuliqa Adam wa fihi an-nafkha wa fihi as-saqa faakthiru alayya min as-salati fa inna salatakum ma'rudatun alayya. Bwana Mtume anasema miongoni mwa siku bora kwenye masiku yenu ni siku ya Ijumaa. Kithirisheni kuniswalia ndani ya siku ya Ijumaa, hakika swala zenu zinaletwa kwangu. Akasema kaifa tu'radu alayka wa qad aramta asbahta karramimi, inawezekanaje swala zetu kuletwa kwako ile hali tayari wewe ulishasagika sagika, mifupa ishaliwa na ardhi hiyo, muda huo utakaokuwa huko kaburini kwisha itakuwa. Bwana Mtume akamwambia inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Allah ameiharamishia ardhi kula mili ya manabii. Waqad qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya wahida salla Allahu lahu biha ashra, atakayeniswalia swala moja Allah anamswalia yeye swala 10. Atakayeniswalia mimi swala moja Allah azza wa jalla anamswalia huyo mja swala 10. Kumswalia mtume ni huku kusema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim mpaka mwisho, au sallallahu alayhi wasallam, huku ndio kumswalia mtume. Lakini Allah kumswalia yule aliyemswalia mtume, thanauhu alayhi fil mala'il a'la, ni Allah kumtaja kwa mazuri huyo mja mbele ya malaika wake. Na hili ni agizo la Allah azza wa jalla, kila wakati tumswalie mtume alayhi salatu wassalam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Allah azza wa jalla na malaika wake wanamswalia mtume. Enyi waumini, nanyi fanyeni hivyo, mtakieni mtume sala na salamu. Allah anamswalia vipi mtumewe? Anamtaja kwa mazuri mbele ya malaika. Malaika wanamswalia vipi mtume wa Allah? Wanamwombea maghfira na rahma na dua nyingine nzuri nzuri. Sisi tunamswalia vipi? Ni ile swala tuliyofundishwa kwa kusema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au as-salatu al-ibrahimia ambayo ndiyo swala kamili zaidi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad mpaka mwisho. Masahaba walikuwa wanamswalia mno mtume alayhi salatu wasalam, lakini sio kwa namna ya kukusanyana, wakawa na tarehe maalumu, nyali zikapikwa, nyama zikakaangwa, watu wakajilia na kujilia. Ubay ibn Ka'ab siku moja anamwambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ya Rasulullah, kam aj'alu laka min salati, mimi nasimama usiku, nitenge muda gani kwa ajili ya kukuswalia? Je, ni robo? Bwana Mtume akamwambia khairi, lakini ukizidisha ni khairi zaidi. Nusu ya muda wangu vizuri, ukizidisha ni vizuri zaidi. Theluthi mbili ya muda wangu ukizidisha ni vizuri zaidi. Akasema radhiallahu ta'ala anhu, idhan aj'alu laka salati kullaha, muda wangu wote nitakuwa na kuswalia wewe. Bwana Mtume akamwambia idhan tukfa hammuka wa yughfaru dhanbuk, kama utafanya hivyo Allah atakuondoshia mawazo na atakusamehe madhambi yako. Kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam, Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullahi ta'ala ametaja faida zake chungu nzima. Na leo ni siku ya Ijumaa, tukithirishe kumswalia Mtume alayhi salatu wasalam. Kuanzia usiku wa Ijumaa unapoingia na mchana mzima wa Ijumaa, Unapoendelea ulimi wako usikauke kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam. Jambo la mwisho kwa kumalizia, miongoni mwa mambo ya kuzingatia yaum aljumaa, inna fil jum'ati saa la yuwafiquha 'abdun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah shay'an illa a'tahu iyyah. Ndani ya Ijumaa kuna muda unaitwa sa'atul ijaba, muda wa kujibiwa maombi. Ni muhimu sana muda huo Muislamu uujue, na kwako iwe ni fursa ya kumwomba zaidi Allah azza wa jalla. Kasema haya Mtume alayhi salatu wassalam, hakika ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda, inna fil jum'ati la saa, ndani ya siku ya Ijumaa kuna muda. Muislamu akiupata muda huo, chochote atakachomuomba Allah, Allah atampa. Na taban chochote maana yake chochote cha kheri, sababu unapoomba Muislamu, la tad'u biithmin wala qati'ati rahim, usiombe jambo ambalo ni madhambi, wala usiombe jambo la kuvunja udugu baina yako na ndugu zako. Omba jambo la kheri, Allah atakuitikia, Allah atakujibu. Ni muda gani huo ili tuutumie kama fursa? Wanazuoni wamekhtalifiana, kuna kauli nyingi, lakini mbili ndio zina nguvu zaidi. Kauli ya kwanza inasema ni pale khatibu anapopanda juu ya mimbar mpaka swala ya Ijumaa kumalizika. Kauli ya pili ni saa ya mwisho baada salati al-asri, kabla ya jua kuzama. Na kwenye kauli mbili hizi, hii ya pili ndio yenye nguvu zaidi. Amesema alayhi salatu wassalam, siku ya Ijumaa ni saa 12. Siku ya Ijumaa ni masaa 12. Itafuteni saatul ijaba kwenye saa ya mwisho, bimaana baada al-asri, lisali moja takriban kabla ya jua kuzama. Muda huo ndio unaitwa saatul ijaba, ule muda ambao watu wameshughulishwa na dunia, wenye mahesabu wanafunga mahesabu yao, waliokwenda kulima ndio wanarudi mjini. Ndio muda ambao ukiingia msikitini ukamwomba Allah azza wa jalla, hiyo ni saatul ijaba. Asa Allah azza wa jalla akakujibu na kukuitikia dua yako. Matatizo tulionayo ni mengi, changamoto ni nyingi. Tumlilie Allah azza wa jalla kukuvizia zile nyakati ambazo ni nyakati nyeti. Miongoni mwa hizo ni huu muda wa mwisho, siku ya Ijumaa ni miongoni mwa nyakati ambazo ukimwomba Allah azza wa jalla dua, dua yako inakubaliwa. Hizi ni baadhi ya adabu zinazohusiana na siku ya Aljumaa, tuzizingatie kuanzia Ijumaa ya leo na Ijumaa zote katika maisha yetu, ili Allah azza wa jalla atupe ujira uliotimia na fadhila zilizokamilika za siku hii ya Ijumaa. Tumezungumzia suala la kufanya usafi, kujipaka manukato pamoja na kuvaa nguo safi, lakini tukazungumzia suala la kuwahi siku ya Ijumaa mapema kuja msikitini. Tukazungumzia suala la kukithirisha kumswalia Mtume alayhi salatu wassalam, tukazungumzia suala la kusoma suratul Kahfi yaum aljumaa, tukahitimisha na suala la kujitahidi kwenye dua, ule muda ambao unaitwa muda wa kujibiwa dua. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwa muda huu tutosheke na nasaha hizi fupi. Allah atujaze kila la khairi na ayaweke haya katika mizani ya neema yetu, yakatunufaisha yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.